Na msingi wa kupata taarifa ni kwa kila kiongozi, kila mtumishi. Pateni taarifa, wilaya hii nini kinaendelea? Kule wapi sijui Ngara, kitu gani kinaendelea kwa walimu? Pateni taarifa. Hata siku nikisema na kusimamisha mkurugenzi, hebu niambie nini kinaendelea kwenye eneo lako, uwe tayari, uwe na taarifa. Nikikwambia kule Bukoba, Kagera, kuna jambo gani linaendelea la walimu, uwe na taarifa. Na wakurugenzi msisubiri mpaka mletewe taarifa, pigeni simu, simu na wasaidizi wenu kule. Hebu leo wiki hii kitu gani kimetokea kule Bukoba? Wiki hii kule Kilwa nini kinaendelea? Wiki hii kule Ruvuma, hebu tuambie hapo kwako kuna nini kinaendelea. Wawape taarifa. Lakini mnapozungumza nao waelekezeni, yako maelekezo wengine waelekezeni. Wafuatilie, wasimamie taratibu, wasimamie kanuni, wasimamie misingi ya sheria, ili hata walimu wanaofundisha wajikite katika misingi ambayo serikali yetu imeitoa. Kwa sababu matukio mengine yanatokea walimu wanajisahau. Lakini kama tukiwa tunawakumbusha itatusaidia kupunguza ajali kazini. Si ndio jamani? Hii ni kwa walimu na sekta ya afya. Kwa katibu mkuu, wakumbushe wasaidizi wako, wakurugenzi, wakumbusheni. Jukumu la ufuatiliaji ni la kila mmoja. Pigeni simu. Mbona mimi nawapigia simu wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, nawapigia simu wakurugenzi wa halmashauri. Sasa jukumu lenu na ninyi ni kufuatilia kwenye fingertips. Una shule zako zote. Kama ni shule elfu ngapi unazo kwenye fingertips. Unajua shule hii mwalimu gani ni mzuri. Unajua shule hii mwalimu gani ni mkorofi. Ni vyema mkawa nazo details. Wakati fulani Mheshimiwa Rais anaweza kazihitaji ghafla, tukaanza kutafutana. Lakini mkiwa nazo itakuwa rahisi mimi kuzipata na ninyi kunipatia. Nadhani nimeeleweka vizuri. Maana yangu tunataka kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Kila mmoja wetu awajibike kwenye nafasi yake. Ukipewa jukumu la usimamizi, nenda ukasimamie. Na hata hawa makatibu wasaidizi wanapewa magari leo. Magari haya sio magari ya kwenda kufanya mambo ya ufahari. Magari haya yaende yakafanye shughuli iliyokusudiwa ya usimamizi. Na nimeeleweka vizuri. Na nitafuatilia ili tujue nani anatumia gari kwa utaratibu, nani atumii gari kwa utaratibu. Tukumbushane, wakumbushe wakurugenzi wako kufuatilia yanayoendelea kwenye maeneo yetu. Tusisubiri magazeti, tusisubiri tuletewe taarifa na vyombo vya habari. Tuwe wa kwanza kufuatilia. Tunaopewa magari leo, sio kwamba ninyi mna elimu kubwa kuliko wengine, sio kwamba ninyi ni watendaji wazuri sana kuliko wengine. Maana yake wapo walimu, tuna walimu wangapi kwenye kazi data? 280,000. Wapo wenye ma PhD ambao hawajapata nafasi mlizopata nyie, si ndio jamani? Tuna walimu wenye PhD wengi tu, wengi sana. Wenye master ni wengi sana, waliofanya kazi miaka 20, miaka 10 ambao hawakupata nafasi ya kuonekana wakateuliwa kwenye nafasi mbalimbali ni wengi sana. Huo ndio ukweli. Maafisa waandamizi hao tunao wangapi kwenye kanzi data?
Takribani 60,000.
Usiyumbe yumbe. Kwa mfano nataka niteue mtu sasa hivi na kuuliza hapa, hebu niambie kanzi data yako inasemaje? Unaanza kubabaisha kidogo. Nataka mtu anayefanya vizuri sana kati yao 60,000. Nipe jina lake sasa hivi. Sasa haya nataka myarekebishe. Kila mmoja wetu, hata hawa wakurugenzi hapa. Nikiwasimamisha, Waruangu yuko wapi? Hebu simama Waruangu. Una walimu wangapi kule wilayani kwako?
Walimu wakuu
Sekondari.
sekondari 50 ndio wapo 28.
Haujui. Basi usibabaishe. Haujui. Sasa haya tunataka kila mmoja aelewe. Kwa hiyo dhamira yangu katibu mkuu, ninataka kila mmoja wetu ayatambue majukumu yake. Huu ndio msingi wa utendaji wa kazi. Kila mmoja, nikikusimamisha hapo nikakuuliza swali, uwe nayo. Na sio maswali ambayo si ya maswali ya kawaida kabisa ya watendaji wenu ambao mnaishi nao, si ndio? Kila siku mko nao. Kwa sababu kama wewe ni katibu msaidizi, lazima ujue una walimu wangapi. Lazima ujue una shule ngapi. Lazima ujue una walimu wakuu wangapi. Ukishajua una shule ngapi, una walimu wakuu wangapi. Lazima ujue kila shule yako ina changamoto gani. Kila shule yako lazima ujue fedha ngapi imekuja kwenye shule zako. Huu ni msingi wa kawaida kabisa, ni logical tu. Wala hahitaji kufanya PhD. Ni jambo la kawaida kabisa. Kila mmoja aende akawajibike kwenye eneo lake. Na huo ndio msingi ambao rais wetu anataka tufanye. Kila mmoja. Tutakapokutana hapa wakati mwingine, maswali haya yatamgusa kila mmoja wenu, hata wakurugenzi wasaidizi.